Mambo vipi?
Power
Tunaona umependeza sana.
kawaida yangu.
Nirudi pia kwako bana. Hivi karibuni niliona kuna mambo fulani yanaendelea. Kuna mambo fulani hivi yanaendelea.
Mambo gani?
Kubwa zaidi tulisikia bana umeibiwa mwanaume. Tukasema bana tutamtafuta huyu binti tumsikie bana. Ni kweli?
Kuibiwa mwanaume unafikiri rahisi?
Ilikuwa.
Sio rahisi. Kwa hiyo sifikiri kama mimi naweza kuibiwa mwanaume.
Ila ndo umemwachia.
Ya, inawezekana nimemwachia, inawezekana katekwa. Haya mambo pia yapo. Yeah.
Kivipi? Hebu nifafanulie kidogo.
Kuna mambo mengi yanasababisha mpaka vitu kama hivyo. Sijui. Unifurahisha. Vipi? Fanya tena.
Ndio hicho.
Sijaona.
Si ndio mnaitaka hizo.
Balaa.
Hizo zipo lakini.
Sana.
Kwa ghafla tu ukamwona amebadilika kabisa.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Ghafla ukamshtukia kwa hiyo unamwona na mtu fulani ambaye hivi karibuni picha zake tumeona zimesambaa mtandaoni. Esma, ukaona picha zake. Kwa nini ulimuhisi ndo yeye ambaye amehusika moja kwa moja?
Yaani kufanya nini?
Ulishangaa tu mambo hayaeleweki kwenye familia yako kwa kifupi. Ghafla ukaona picha. Ukaona kwa nini ulihisi moja kwa moja huyu ndo alikuwa akivuruge?
Kwa sababu sijamzoea hivyo huyo mwenzangu. Sija kumuona na hiyo na kawaida hiyo. Kwa hiyo unajua mkiwa mko wawili kuna maisha hata wanandoa, tuseme mtu na mke wake, hata mwanao. Siku zote wewe ndio unakuwa unamjua mwanao, eh? Hata mtu akija akikwambia mtoto wako kafanya hivi, una uwezo wa kutetea ukasema no, huyo sio mtoto wangu, sio? Hata ukiletewa picha utasema no, raba mistake. Ehe. Kwa hiyo vile vile mwenyewe namfahamu pia huyo mwenzangu. Sijawahi kuona hivyo vitu ndani ya miaka mingapi sijui tumekaa. Kwa hiyo kuja kuona nikasema yes. Maana raba ingekuwa raba huko upande wa pili kuna sijui kuna kitu gani kikubwa, nikasema okay maybe, lakini hamna kitu. Hamna kitu kwamba raba kwa sababu hii mpaka raba sijaona kitu. So fuatilia, kila mtu anasema lake hivyo. Ndio hivyo.
Lakini bila shaka amekuharibia future kwa kifupi.
Not much. Sio sana. Japo yani mi sio mtu wa kuhangaika. Kila mtu anajua. Yeah, sio mtu wa kuhangaika hangaika, lakini inapobidi unaweza. Yeah. Kwa hichi kitu kilichotokea, na maana unaweza mtu kusema okay, ngoja nianzishe kitu kingine. Japo haikuwa lengo langu wala sikuwa nimepanga hivyo. Lakini kawaida, kwa sababu tunajua riski inakuja na kuondoka, inaisha. Kwa hiyo vitu vya kawaida.
Tukiachana na hizo zinazosemekana za hivi, unadhani kimemvutia nini kule?
Hata sijui. Wallahi sijui. Si unajua wewe ukiona chongo mwenzako unaona kengeza. Kwa hiyo siwezi kujua.
Hii ni mara ngapi kupokonywa?
Haijai kutokea katika maisha yangu.
Kwa kuzidi kete.
Sifikiri, yani kama ingekuwa kweli ni kete mimi mwenyewe ningepiga salute. Lakini no. Hamna kitu kama hicho. Hakuna.
Ulikuwa ulilia sana by the way baada ya kugundua hiyo issue. Yaani ulilia sana ukashindwa kula.
Kwani mtu ukilia manake nini? Sijalia juu ya hicho. Lakini pia inawezekana kulia kwa sababu kulia haina maana kwamba una majonzi. Unaweza ukawa unalia kwa furaha, unalia kwa sababu unasikia raha. Au huje kusikia hivyo. Kwa hiyo inawezekana.
Wewe ulilia kwa lipi? Kwa furaha kuondoka ama kwa furaha
Sijalia. Niseme tu kweli sijalia.
umpendi?
Hata kama, lakini kuna sababu gani ya kulia?
Umepoteza nani yako.
No, sijalia bwana. Kuna vitu vingi sana vya kufanya kuliko kulia. Kunyanyua mikono juu pia inatosha. Mimi nasema okay, alhamdulillah, kwa sababu ukiwa na kitu kinakuwa kwa sababu na kikiondoka pia kinaondoka kwa sababu. Kwa hiyo huwezi jua Mwenyezi Mungu kapanga nini. Si unajua sisi wote tunaishi kwenye kiza kinene. Allah peke yake ndo anajua mbele yetu na nyuma, yani nyuma yetu na mbele yetu. Kwa hiyo Yeah.
By the way, baada ya issue kutokea, uliwahi kumuuliza kwamba nini kilitokea mpaka ikasababisha mume wako au mpenzi wako, mzazi mwenzako, uliwahi kumuuliza kwa nini hichi na hichi kilitokea?
No, sijamuuliza mtu.
Kwa nini sasa?
Sitaki tu. Si nimeshaona tayari, nimeona picha, basi.
Kumuuliza hata mlikutana wapi, ilikuwaje? Kama walikutana supermarket,
Of course mimi najua ilikuwaje awali. Ndio kitu ambacho kilikuwa kidogo kimenisikitisha. Sikutegemea kama baadaye ingekuja kuwa hivi. Yeah.
ilikuwaje?
No, naona sio muda mzuri. Yani sio sana.
Kwa mfano tu yani kama ni movie tujue ilikuwaje, yani kama
No, acha watu waendelee kujua wao wanavyojua, lakini na mimi pia nitaendelea kujua ninavyojua. Lakini ninachojua mimi ni kwamba haikuwa hivyo kwanza. Ilikuwa ni brother and sister.
tena kaka na dada.
Sure.
Nani alimtambulisha mwenzake kwamba huyu ni kaka na huyu ni dada?
Sitaki kujua.
Wewe ulijuaje kwamba Esma anamuita kaka mume wako?
Nilijua. Sitaki kusema, sitaki ku mention watu, lakini hivyo. Watu waelewe hivyo.
Lakini alikuwa anamuita brother kabisa na alikuwa anawasiliana na ulikuwa unaona umenyakuliwa yani kirahisi.
Hamna kitu. Wewe ukinitazama mimi unahisi naweza nikakuliwa.
But the way, ina maana kwamba ameingia level zako sasa. Ni level zako za kugombana naye by the way.
No, mimi siwezi kugombana na mtu mzima. Sijafunzwa hivyo. Sijafunzwa hivyo. Ndio maana nikakaa kimya, natizama tu movie, nahesabu tu episode. Yeah.
Mmekuwa washikaji na Esma?
No, unajua mshikaji mtu anakuwa either mko same age au mko mnacheza mchezo mmoja. Lakini mimi Esma simpati, ni mkubwa wangu. Mkubwa wangu sana. Kwa hiyo hawezi kuwa mshikaji wangu, ni sister yangu. Yeah.
Lakini mlikuwa mnawasiliana pia.
Yeah, so sana lakini tulikuwa tunaongea. Yeah.
Kwa ile kwamba ni wifi yako kwamba alikuwa ni,
No, tulikuwa tunaongea tu.
lakini ulikuwa unajua kwamba wao Esma na mume wako ni mtu na kaka, mtu na dada yako naitana.
Navijua hivyo, yani nilikuwa najua hivyo. Yes.
So baada ya yote kutokea sasa unachukua hatua gani sasa?
Hatua gani labda?
Tayari hayupo nyuma yako sasa unategemea nini?
Sasa kwani kuna mtu ambaye alizaliwa akawekwa chapa usoni kwamba wewe utaishi mpaka kufa na huyu? So hivyo. Nachoamini mimi awali nilikuwa na mtu na nimeachana naye nikawa naye. Nimeachana naye kwa atakuja mwingine. Au yupo mwingine huwezi jua.
First time.
Ndio hivyo, siku hizi hamna mambo ya chelewesha. Kila hamna kuchelewesha.
Ukipewa maneno machache kumwambia Esma unamwambia nini?
Kama nani labda? Nikimuongelea kama nani? Naomba labda
Si amesema tukio.
hamna, sina cha kumwambia chochote.
Baba watoto wako.
Naye pia sina cha kumwambia, sasa nitamwambia nini?
Kwa hiyo ndio mmekata mahusiano kabisa, yani hata hapa utamuona tena.
Siwezi kujua, ila mimi nachojua kwamba sitaki chochote. Hicho ndo nachokitambua mimi, sitaki chochote.
Hata huduma.
No, sitaki.
Tena hata huduma za mtoto.
Sitaki chochote.
Au huduma zilianza kukatika baada ya kwenda kule. Ndio maana mama
Wala mimi nimeogopa tu. Wala sijaka, mimi ndo niliogopa kwa sababu huwezi jua naweza nikatumiwa unga wa uji pengine ukawa umepita huko nini, si unajua eh? Hamna. Sitaki matatizo.
kabisa.
Yeah. Kila mtu apambane na hali yake. Basi mimi nitapambana na hali yangu. Ndio hivyo, family la.
Okay. La mwisho kwa mashabiki wako wa muziki na nini?
Mashabiki wangu nadhani nawaambia wakae, sisemi tena mkao wa kula, maana mkao wa kula ujue una vitu vingi unatamanisha, yani wakae mkao wa kupata kitu kizuri. Narudi kwenye game, narudi na ficha ficha yale mashimo yale yalikuwa yako wazi. Kwa hiyo watu najua bila wao sio mimi. Bila wao hata wewe usingekuja hapa. Lakini mpaka umekuja kwa sababu ya fan wangu. Kwa hiyo naomba wanisapoti, wawe pamoja na mimi. Binadamu mapungufu yapo, kukosea kupo. Kwa hiyo tunapokosea tuwekane sawa, Tunapopatia tusapotiane, tusogezane ili sanaa isogee. Na pia watoe support kubwa sana hasa kwa side ya huku Zanzibar. Zanzibar kidogo mambo yako kidogo yako low. Kwa hiyo tunategemea sana support yao, nguvu yao, ili na sisi tuwe katika hali nzuri. Yeah.
Asante sana.
Thank you.
Na interview imekuwa real sana. Hiyo ndio imekuwa, yani imekuwa ni smooth. Yani mtu anaelewa, sio kupika. Yaani hiyo ni kali sana, utaiona tu. Nitaigawa mara mbili.